Hello, welcome to BTB channel Behind the Plan. Hujambo jamani, swahiba shikamoo na kusalimu jamani, habari yako? Na kwa wazungu wanasema good morning, good evening and good night. In case you're watching this and you have not subscribed, unangoja nini jamani? What are you waiting for? Because we are road to 300. And anyway, thank you so much first of all for 260 subscribers. Ah, makofi kwenye shangwe na vigelegele jamani. Niliwaambia ni nyinyi mniekao mjini. Ni nyinyi, ni nyinyi, ni nyinyi. It is you, ni nyinyi mniwekao mjini. Kwa mara nyingine narudia nasema ni nyinyi. Anyway guys, in case you have not subscribed, finya pale pameandikwa subscribe, weka kengele on so that kila wakati nina upload new video unakuwa among the first people kupokea haya mambo, kupokea huu udaku ukiwa bado ungali motomoto, because hapa ninakupakulia mambo yakiwa bado yangali hot, yani hot trending stories, hot trending videos, kila kitu ambayo mambo yanayoendelea mjini, hapa ndipo utapata. For that reason, nawapenda sana. Receive those kisses. Anyway guys, hey, mambo yanazidi kuongelelewa, mambo yanazidi kukua moto, mambo yanazidi kunuka. Yani sijui nitawaambia aje jamani, lakini yo niko hapa kuwatuliza na niko hapa kuwapatia kwa kina sana, yani kwa undani na kuwafafanulia, maana you know what, I got you guys, I got you. So guys, hey, Mama Ada Lola, Mama Ada Lola, yani mama ke binti, mama ya mabinti wawili. In case you don't know Mama Ada Lola ni nani, huyu ni mke ex wake Obinna ambaye amejaliwa kupata watoto wawili, Ada pamoja na Lola. Hao mabinti unaowaona wakimpa mama yao busu ndio mabinti naosema Mama Ada Lola. Anyway, back to the stories because that is not what I'm supposed to say right now. Niko hapa in a short minute, yani kwa ufupi kabisa niko hapa kukupatia points za kadhaa kadhaa ambazo nimeonelea ni vyema tuje tuongelee. Alafu pia wewe unipe ujumbe wako ama uniachie comment yako pale chini uniambie what do you think about this video, because yeah, it is crazy here and there. Tukiendelea kabisa kwanza, in the past 3 days, kuna certain post ambayo iliwekwa na it's a fake account because Obinna came and clear it out. It's a fake account. And that post was saying about Mama Ada has said that finally she has gained full custody of her kids after a long time. And unajua sometimes mambo yamenyamaza tu hivi, watu wametulia tu, people are minding their own business, yani kila mtu ako shughuli zake, alafu boom, mtu anakaa tu chini anafikiria, anasema wacha ni post hii post niamshe kisirani. Like why? Kwa nini unafanya hivyo? Because Obinna came out and clear akasema hiyo account ni fake account. That person who was doing that is the, and you know when you are a celebrity, people just go create accounts just to make things worse. Like just to like wakufanya wewe uonekane mbaya, because the person who did that alikuwa anataka maneno yaanze, alikuwa anataka yani internet to talk, alikuwa anataka yani Mama Ada Lola aongelelewe kwa kina, yani mama, yani wakati tu mtu ametulia, this woman, she's a polite woman because she does not even talk much. Na ukiangalia mara mingi sana, most of the time she minds her business. Ni mtu mwenye hufanya tu shughuli zake. Yani Mama Ada akiongea ni wakati, the last time this woman akiongea was some 2 years back akiwa akifanya interview, na hiyo interview alichoma kabisa. And I think from that interview she learned her lesson because hey, things never went the way she thought they are going to be. Mambo ya hakuenda because of, instead of people hating Oga, that is the time Oga started, watu wakaanza ku get to understand more Oga Obinna, because that is the time most people loved Oga because of how she used to treat, like alikuwa na, people went to check exactly who is this man mwenye anamuongelelea at this point. And let me tell you, Oga has been so much truthful to her kids, like providing, and most of the time anawapatia like everything that they want. He is a respectful and a responsible dad and a present dad to the kids. Kidogo kidogo tu nikiwarudisha nyuma sasa, tuendelee. Mama Ada akatokea ng'ambo, akakuja, kulikuwa na birthday ya watoto wake, akaja akasherekea kidogo tena. Mama Ada ndio huyo akawa anaongelelewa. And this woman has not come out up to now like to justify herself, aseme it is not me or this and this. Yani yeye ana mind tu business zake.
But you know what, Obinna yesterday alisema, no, alisema ya kwamba hiyo account ni fake account. People are just here to sympathize for him, ati amenyang'anya watoto. People are just here to say that wanamhurumia in a way of mocking him, but the fact is that that one is a fake account. So my question is, swali yangu ni hii. Ni nani huyu ambaye anakaa tu chini anamwombea mtu mabaya, yani ili Mama Ada aonekane kuwa mtu mbaya? Ni nani huyu jamani? This person wants attention because the moment hiyo post inakuwa created, people divert, kila mtu anageuza mawazo yake, anaanza kuongelelea hiyo kitu. It's like, ni kwa nini ni Mama Ada amesema hivi? And she is not even the one. And this account is a fake account. It's misleading fans. Yani, ana cause chaos, ana cause chaos. Kids are happy. They are from staying with their mom. They are back to their father's place because those kids wanapenda babao sana. And the fact remains that they will still stay with their father kwa sababu koti iliamua ikasema wale watoto wakae na baba yao. Ni ile wakati wakitaka kwenda kutembelea mama yao, wanaenda wanamtembelelea kwa sababu ni mama yao. Huwezi kosa kwenda kuona mama yao. But full authority ama custody iko na baba yao. Baba yao ndiye anakaa na hao watoto. And that's why you see Obinna is always present. Hata ikiwa usiku maybe hajameet na watoto wake, ata make sure amepiga simu hata akikuwa yuko kwa show, just to get to see how the kids are faring. But as fans, I will say as fans, sisi fans ndio huwa tunaleta shida. And you remember very well wakati Obinna alisema nyinyi fans ndio mlisababisha maneno yangu na baby wa baby haikwenda vizuri. And right now people are just poking. Yani watu wanaingisha tu vidole kwa ma issues za Mama Ada na Baba Ada, of which ni Oga Obinna. In terms of kids, these are kids. Hii ni issue ya watoto. Issue ya watoto kwa very sensitive sana because these kids are growing up. Whatever you are saying on the internet will never, they will just come and find it there. Internet never forgets. So let us be mindful if you are attacking a woman or you are speaking something over Mama Ada, because remember, her kids are also growing up. They will grow up, alafu watakuja wataona, hey, huyu ndio huwa anatuongelelea hivi kuhusu baba yetu, huyu huwa anaongelea hivi kuhusu mama yetu, and then there is that particular category watakuweka. And that's why you see kids growing up and they hate you. You be like, mtoto unichukia tu for no reason. No, hakuna mtoto huchukia mtu for no reason. It's what you speak to them when they are still young, they grow up knowing it. And let me tell you, it's not easy and it is not good at all. Raising a kid as a single parent and you are co-parenting with the other partner, and then people who are outsiders, they are just there to bring attention, like causing chaos. You don't have even peace of mind because wanaenda wanaongea hivi kwa Obinna, wanatoka hivi wanaenda hivi kwa Mama Ada, enda uchukue watoto, blah blah blah. So watoto wanakuwa confused. Watoto wanakuwa confused at all. Do you understand? Watoto wanakuwa confused. And if it is somebody who is advising these people, like, guys, please be mindful of what you are advising people, because you might be misleading people in a way. Yeah? You might be misleading people in a way. You're thinking that you are creating attention by posting that post, but you are doing something that is hateful, that it will never be erased at all. It will not be forgotten. Haitasahaulika. So guys, please let us be mindful. Wacha tu tukaweze kujua ni mambo gani tunaongelelea, na saa haswa inapofikia ni wakati wa watoto. That one is out of bounds. Like hiyo acha tu isiweze kuingilia kwa popote, kwa sababu psychology ya watoto hukuanga very sensitive. The moment mtoto anakuwa psychologically affected, that one is something different, because anaona, hey, mom na dad wana online wanarushia na maneno, huyu anasema hii, huyu anasema hii, because you are saying that with a fake account, then the dad is responding because Oga Obinna lazima arespond, so the kids be like, dad amerespond hivi without knowing. So when the kids come to grow, they be like, what was happening here? Because they will want to know exactly ni nini ilisababisha tukafika kuwa kiwango hiki, ama ni nini ilianzia. Anyway guys, I don't know, but let us just say stay positive. Wacha tukabaki tu kwa watu wenye to mind sana maongezi yetu, aswa comments zetu na vitu tunazoongelea, kwa sababu you never know. Today ni yeye Mama Ada, kesho inaweza kuwa ni wewe. Will you want the same thing to happen to you? Utataka hicho kitu ambacho kinamtendekea mwingine kiweze kukutendekea? Because It is even said that whatever you don't want to be said about someone else, usitake pia kumwambia mwingine. Iwapo wewe huwezi kupendelea huo mkuki kukudunga, basi usimdunge mwingine pia na huo mkuki, because it is also bitter, ni uchungu. So why are you doing that to Mama Ada? Like anakaa hivi, ame have good moments with her kids, all of a sudden ndio huyu again ameanza kuwatakiwa. Like, why are you doing that to her? She's having her peace of mind. She's just celebrating her good moments with her kids. Anyway guys, nipe maoni yako pale kwenye comment section. Let me know what do you think about this video, and I'm super excited na washukuru sana kwa 260 subscribers. Wacha tukaendelee kusubscribe because we are officially road to 300. Let's get to 300 and God is going to bless you so much. Nipe maoni yako pale chini and let us meet in the next one. From me to you guys, bye bye.